Habari mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa habari zetu za TRC. Leo tupo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, mtaa wa Ihumwa. Zaidi ya wananchi 2,000 wanatarajiwa kulipwa fidia katika ujenzi unaoendelea wa SGR, reli ya kisasa, na takriban bilioni 4.8 zimetengwa katika ulipaji wa fidia hizo.
Wakati ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora ukipamba moto, hasa katika zoezi la utengenezaji wa tuta la reli, ujenzi wa madaraja madogo na makubwa, kisha umwagaji wa kokoto juu ya reli na upangaji wa mataruma na utandikaji wa reli, neema imeendelea kuangukia wananchi waliopitiwa na mradi huu, ambapo shirika la reli nchini TRC kama lilivyowahi kuahidi hapo awali kuwa litalipa fidia wananchi wote waliopitiwa na mradi huo. Shirika la reli nchini TRC limezindua zoezi hilo la ulipaji fidia wananchi katika kipande cha pili cha ujenzi kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, ambapo zaidi ya wananchi 2,000 katika eneo hili la Ihumwa hapa Dodoma wanatarajiwa kulipwa fidia hizo. Akizindua zoezi hili la ulipaji fidia, mkuu wa wilaya Dodoma Patrobas Katambi amesema kuwa serikali iliahidi kila mwananchi kulipwa na huu ndio utekelezaji, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali katika ujenzi wa reli hii ambayo itakuwa ni mkombozi kiuchumi miongoni mwao.
Kwa hiyo ndugu zangu, lengo ni jema, ilikuwa ni utoaji ambao utanufaisha Watanzania zaidi, na utoaji huu tunashukuru wananchi wa Ihumwa mlikubali. Sasa leo fidia hizi zinaenda kulipwa kwa wananchi zaidi ya 2,070 ambao watakuwa wanufaika wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 4.8, yaani milioni 4,800 zinaingia kwenye mitaa yetu sasa. Naomba zikabadilishe maisha yetu, lakini vile vile ziwe ni fedha ambazo utaacha alama kwamba katika awamu ya tano ya Rais John Joseph Pombe Magufuli alisema ataboresha maisha ya Watanzania, alisema atatoa huduma za jamii, alisema atabadilisha maisha yetu, kututoa kwenye unyonge na umaskini na kupigana vita ya ugonjwa huu ambao ni maradhi, umaskini na ujinga. Fedha hii ikabadilishe hayo.
Naye meneja mradi msaidizi ujenzi wa kipande hiki cha kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, Mhandisi Christopher Mangwela amekuwa na haya ya kusema.
Zoezi la utoaji wa ardhi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, limeongozwa na sheria hii, kwa maana ya kwamba pale popote ambapo serikali itatoa ardhi kwa ajili ya manufaa ya umma, iwe ni ujenzi wa barabara, iwe ni ujenzi wa hospitali, marambo, miundombinu ya maji ama reli, basi sheria ile inatutaka tuitwae ardhi kwa kufidia yule ambaye anatwaliwa. Na fidia hii inahusisha ardhi, maendeleo, kwa maana labda manyumba, majengo, makazi yaliyopitiwa, mimea, mashamba, mazao, lakini hali kadhalika na maeneo ya maziara ama makaburi. Haya maeneo mengine awali niliyotaja manne huwa tunasema tunatoa fidia, lakini kwenye eneo la makaburi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huwa tunatoa kifuta machozi. Hivyo basi, kwa maana hiyo, sisi kama shirika la reli tumezingatia sheria hiyo, tunaitekeleza kwa kwenda kuwafidia wananchi wa Ihumwa na maeneo mengine. Ihumwa ni sehemu ama ni mtaa mmoja kati ya mitaa zaidi ya 55 ambayo tumeshaipitia kwenye kipande chetu cha pili kuanzia Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida. Hivyo basi, nipende kukutaarifu Mheshimiwa DC na timu yako na wananchi kwa ujumla, shirika la reli limezingatia fidia ambayo ni ya haki kamilifu, lakini ambayo inazingatia wakati.
Serikali ya mtaa huu wa Ihumwa nayo haipo nyuma, ikasema hivi:
Tumelipokea na makusudi yetu makubwa ambayo tulikuwa tunategemea kwa ajili ya kupata malipo, lakini katika malipo haya tumeyapokea kwa shangwe, lakini tuyafanyie kazi ambazo zinahusiana na haya malipo. Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo, watu walikuwa na wasiwasi kwamba hawezi wakalipwa, lakini sasa leo imekamilika tarehe 5 mwezi wa 10 2019, majibu yamekamilika kama tulivyokuwa tukihangaika huku na huku, lakini leo Hatima wananchi wameweza kupokea huu mradi na wameenda kupokea katika yote ambayo yameenda kuzinduliwa katika siku ya leo na watu kupata cheki zao kwa ajili ya kupokea fedha kwa ajili ya matumizi.
Mtazamaji, zaidi ya shilingi bilioni 4.8 zinatarajiwa kulipwa katika eneo hili la Ihumwa.
Ushuhudiavyo nyuma yangu ni wananchi ambao wamejipanga foleni kwa ajili ya kupokea hundi zao kwa ajili ya upishaji wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa kipande cha awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Ni mimi Aziza Charles Mtemagungile, TRC Reli TV.